Naam, natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumapili ya hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imetangaza mpango wa kutumia umeme wa sola ujulikanao kama 1 million solar ambao utawezesha nyumba milioni 1 nchini, hasa katika maeneo ya vijijini, kupata huduma ya umeme wa uhakika na wenye usalama. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa wakala wa nishati ya umeme vijijini REA Bwana Lutengano Mwakahesya pamoja na afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Off Grid Electric Bi Rika Makei wamesema wananchi wataweza kutumia umeme wa sola wa gharama nafuu kwa kila kaya.
Kwamba tunataka kubadilisha maisha ya wananchi vijijini ili waweze kuishi maisha yaliyo bora zaidi kwa kutumia nishati iliyo bora. Vile vile tunahamasisha na kuwezesha upatikanaji wa nishati pamoja na matumizi ya nishati hiyo vijijini. Katika hali hiyo, Off-Grid Electric na REA wana malengo yaliyo sawa. Tunapigana vita moja ili kuleta huduma iliyo bora kwa wananchi wanaoishi vijijini.
Currently, over three-quarters of Tanzanians do not have connection to electricity. Instead, they rely on dangerous and costly energy sources like kerosene, candles, batteries, and diesel generators. It is the shared mission of Off-Grid Electric, REA, and TANESCO to bring all Tanzanians modern electricity that they deserve.
Tuendelee na Kurasa. Vijana zaidi ya 30,000 waliomaliza mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT nchini Tanzania katika miaka ya 2004 hadi 2006 wameiomba serikali kuangalia namna watakavyoweza kuwapatia ajira kutokana na kukaa muda mrefu bila ya kuwa na ajira. Wakizungumza kwa niaba ya vijana hao leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kukusanyika kwa pamoja, viongozi wa vijana hao wamesema wamefanya jitihada mbalimbali za kutaka kukutana Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwa lengo la kumueleza matatizo yao, lakini wamekuwa wakikumbana vikwazo vikiwemo vya kuzuiliwa na jeshi la polisi.
Tulianza kuiomba serikali kwamba gharama ya vijana kuwaacha uraiani ni kubwa kuliko raia, kwamba wanavyoacha vijana uraiani nini wanatengeneza. Tunakuja kipindi kigumu sana cha uchaguzi. Mambo yaliyopo sasa hivi Tanzania sio mambo ambayo tulikuwa tunategemea tuyasikie. Ni mambo ya ajabu kabisa na ni tofauti. Lengo la kuwaomba hawa vijana kwamba tukusanyike tuiombe serikali ilikuwa lengo zuri tu. Ni moja ya kulinda kiapo ambacho tumekiapa sisi askari JKT kwamba kuilinda na kuitetea nchi hii. Lengo la kukusanya hawa vijana kusonga mbele kuiomba serikali ni kwamba hawa ni askari trained tayari. Wako tayari hapo unapowaona. Unapoacha uraiani maisha ni magumu, unategemea nini?
Tumeandika barua ya kwanza kumwona rais, hawajatujibu. Tumeandika ya pili, hawajatujibu. Tumeandika ya tatu, hawajatujibu. Tumetangaza tutaenda Ikulu tarehe 28, jeshi la polisi linaingilia kati, linatuita, linatutafutia kesi ya kutufungulia. Lengo ni kutunyima sisi haki yetu.
Tumepigiwa simu na katibu wa rais kwa namba yake yeye mwenyewe akimtaarifu mwenyekiti kwamba twende Ikulu tukazungumze naye na mambo yetu yanafanyiwa kazi. Tumetoka hapa tarehe 10 tukaenda mpaka Ikulu. Baada ya kufika Ikulu hatukuambiwa lolote mle ndani, tukaambiwa kwamba hatuna taarifa zenu, tukazungushwa zungushwa mle ndani, tukaandikishwa majina na zaidi ya lisali moja, hatimaye tukatolewa nje na kuondoka.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Chama cha Wananchi CUF nchini Tanzania kimelishutumu jeshi la polisi kwa kuwakamata wanachama wao na viongozi wao katika mkoa wa Lindi pamoja na katika wilaya za Masasi na Tandahimba kwa madai ya kuhusika na vitendo vya kigaidi. Naibu mkurugenzi wa organization ya uchaguzi wa CUF Bwana Shaweji Mketo amewataja baadhi ya viongozi hao kuwa ni pamoja na Hussein Mchomolo kutoka wilaya ya Masasi, Juma Nayopa naye kutoka wilaya ya Masasi, huku Juma Mkundemu akitajwa kutaka kukamatwa wakati wowote kwa madai ya kushiriki vitendo vya kigaidi.
Sisi hatupingi watu kukamatwa kama kweli kuna mahusiano ya wanaokamatwa na masuala ya ugaidi ama uvunjifu wa amani katika nchi, hatupingi. Lakini hatutarajii jeshi la polisi likawa linakuwa wakala wa Chama cha Mapinduzi. Tunategemea jeshi la polisi litasimama kama independent board ambayo kazi yake yeyote anayefanya uhalifu ndani ya nchi sheria iweze kuchukua nafasi yake, na si kwamba jeshi la polisi litumike kwa njia ya kisiasa kwa maana ya kutengeneza milango kwa vyama fulani vya siasa viweze kufanya vizuri, wakati mwingine pia wakivikandamiza vyama vingine kutoweza kufanya vizuri katika nchi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumapili ya hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakie utazamaji murua wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.